Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Asante sana studio.
Asante sana.
Studio.
Asante studio, asante na kwenu.
Ya, asante sana.
Asante na kwenu.
Asante sana studio.
Na wewe mheshimiwa pia.
Ya, asante sana.
Kofia unaipenda hujaipenda?
Naipenda.
Kofia umeipenda hujaipenda?
Naipenda kama wewe.
Bwana, niko Chala kama nilivyokuambia, hawa ni vijana wawili wachangamfu, wamefurahi kweli kweli. Anaitwa PAUL, anaitwa PETER. Wana miaka 40 hawa madogo. Nimekuambia kilichonifanya nipande gari kutoka Iringa, nimevuka Mbeya, nimevuka Tunduma, nimefika Sumbawanga mjini mpaka Chala. Jinsi wanavyojituma hawa wadogo na jinsi wanavyoishi maisha mazuri na wazazi wao. Niko na baba na mama wa PAUL na PETER. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo baba, habari za hapa?
Ni nzuri, habari za nyumbani?
Iringa unakujua baba?
Sijawahi kufika, huwa nasikia tu.
Ni mbali sana baba. Lakini leo nimekuja kukutembelea.
Nashukuru sana,
Hongera kwa watoto wako. Hongera sana.
hongera sana.
Watoto wetu wana miaka mingapi mama?
40.
Shikamoo kwanza.
Marahaba, hujambo?
Hongera kwa watoto.
Asante.
Nimeona umefurahi mwenyewe, wanakufurahisha watoto wako. Kitu gani unakipenda kwa watoto wako baba? Unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa Anthony Kang'ombe.
Kang'ombe.
Ndio.
Hawa ni watoto wako wangapi kwenye familia?
Hawa ni watatu.
Watatu.
Ndio.
Wa kwanza anaitwa nani?
Richard
Wa pili?
anaitwa Maria.
Richard yupo?
Yupo.
Maria?
Yupo.
Hawa ni watatu.
Ndio.
Wanaitwa nani na nani?
Wale watatu.
Hawa.
Kuna PETER na PAUL.
Hili jina la PETER na PAUL nani alilitoa? Kwa nini lilitoka?
Ni mitume.
Mitume. Mzee wangu, wamezaliwa miaka 40 iliyopita.
Ndio. Ndio.
Walizaliwa walemavu hivi au walilemaa ukubwani?
Hao katika historia yao, baada ya kuzaliwa, walizaliwa wakiwa na matatizo ya kiafya.
Nipe historia baba. Tukizungumzia matatizo ya afya inakuwa nini? Mwili mzima, homa
Kwa maana kwamba walizaliwa hawakuwa sahihi katika viungo vyao.
na kusoma.
Kwa hiyo ikabidi basi tukawapeleka hospitali ya Namanyere. Wakaanzishiwa matibabu pale. Sasa walivyopimwa ikaonekana ile mifupa yao haikidhi, iko laini, sio kama mtu wa kawaida anapozaliwa. Kwa hiyo ili tupelekea mpaka tukashindwa hata kuwapeleka shule kwa sababu ya matatizo yale. Walikuwa wanashindwa kukaa wala kusimama wala kufanya nini chochote kile.
Chochote kile.
Yaani ilikuwa shida.
Nimekuelewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya hapo mlivyohangaika hospitali kwa muda gani, labda wakiwa na miaka mingapi tumehangaika hospitali?
Walikuwa na miaka 3.
Umehangaika mpaka wakifika miaka mingapi?
Mpaka hivi tunavyosema na miaka ndiyo.
40. Kuacha kuhangaika kuwatibia. Unajua wazazi huwa wanaamini watoto watapona. Uliwatibia kwa miaka mingapi ukasema sasa basi huu ni mpango wa Mungu?
Nafikiri ilichukua miaka kama 5 hivi.
Miaka 5.
Ndiyo.
Niambie jinsi ambavyo walianza kukua. Walikuwa wanakutia unyonge kwenye nini? Yaani kitu gani kilikuwa ukiwaangalia roho inakuuma? Ilikuwa kwenye nini?
Katika waliozaliwa na ubovu wao, matatizo yao. Walizaliwa ni walemavu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo habari ya kupelekwa shule ikawa ngumu.
Kawa ngumu, tuseme tutawapeleka nao wamezaliwa wako hivi.
Walianzaje kushona viatu? Niambie kwanza walivyofika miaka 7 8 ukaanza kuishi nao vipi?
Nilikuwa nahangaika hivyo hivyo. Basi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wakawa wamekutana na kaka yao mmoja hivyo hapa hapa nyumbani. Akasema sasa mtakuwa mnakaa hivi hivi. Ngoja niwafundishe hata ushonaji.
Yeye ni fundi viatu.
Yeye ni fundi viatu.
Yuko hapa hapa.
Lakini saa hizi hayupo, yuko Mpanda.
Nimekuelewa.
Ndiyo.
Akasema nataka nijue jinsi walivyoanza, yani vyenyewe vilikubali au nifundishe.
Basi wao wenyewe wakaanza kuangalia kaka yao anavyoshona. Akawa anawafundisha, huwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Akawa anawaelekeza. Mpaka wakaanza kufahamu. Mpaka wakajua namna ya kushona. Walivyokuwa wamefahamu, basi mimi kama baba yao nilimshukuru sana yule kaka yao, kwa sababu hawawezi wakafanya kazi ingine tofauti na hiyo. Kwa mimi moyoni ilinipa faraja sana. Nikasema huyu kaka yao amefanya jambo la maana sana. Na mpaka tunavyoongea hivi sasa, kwa ushonaji wao, Hapana, siwezi nikasema kitu. Hata kama mi baba yao sipo, kwa ufundi wao mama yao atakula, atashiba bila shida.
Mzee unanidanganya.
Bila shida.
Kwa ufundi wa hawa vijana.
Hata yani haina shida hata kama sipo.
Tunakula tunalala.
Hata wewe ukija hapa sipo utakunywa, utakula, utalala.
Kwa kazi ya hawa vijana.
Kazi ya ushonaji wao tu.
Hizi shilingi 10 10 sitakosa.
Yani ni kila siku.
Sasa wana kibanda chao au wana sehemu wanafanya na nani wanawasimamia?
Hawana kibanda isipokuwa
Nimepita stand pale, kuna mzee aliyenielekeza hapa, ndo huwa anashona naye. Yule ni nani?
Yule ni baba yao.
Aha, ni baba yao.
Walimuomba kwamba baba, tunaomba tuwe tunafanyia shughuli zetu hapa. Ni baba yao. Kwa wakawa wamewapa msaada.
Kwamba humu mnafanya.
Mtakuwa mnafanyia kazi zenu hapa.
Kwa hiyo ratiba yao asubuhi wanaamka,
wanaenda kazi
piga kazi
mpaka masaa 12 Jioni ndo wanarudi.
jioni. Kila siku.
Kila siku.
Mungu ana mambo ya ajabu. Hebu mtu mzungumzie Mungu kidogo.
Na Mungu
hivi Mungu kweli tunaweza tukamzungumziaje kwenye hili? Hebu tumuongelee Mungu hapa.
Mungu nikitaka kumuongelea Mungu, Mungu ni Mungu wa kumuona hivyo hivyo.
Alafu unamuacha.
Ni Mungu wa ajabu.
Hajawahi kutokea Mungu wa aina hiyo.
Na ndo mwanzo mwisho.
Mimi nilikuwa nategemea kwa sababu wamezaliwa walemavu, basi watakaa barabarani waombe, watatupa shida, hawatakuwa na msaada. Tofauti kabisa.
Kwa nguvu ya Mungu basi atawasaidia kwa nguvu zake.
Kwa nguvu zake.
Kwa nguvu zake yeye.
Hamjawahi kukaa na we mama? Unajua mama ndio kidogo huwa tuna, si watoto wa kiume kidogo kwa mama ndio tunakimbiliaga. Mama mimi nimepata mchumba, mama mimi nataka kuoa. Hawajawahi kuwa na maneno hayo. Bado. Mbona kama unaona aibu hivi? No, tunakwenda miaka 40 unajua. Miaka 40 eh? Kwa hiyo kama miaka 40 natakiwa tupate wenzetu jamani. Mama, mimi nikushukuru sana. Watoto wako unawaambia nini? Wanakusikia leo kupitia radio. Yaani hayo tunayoongea yatasikika redioni. Unawaambia nini PAUL na PETER? Washauri chochote kama watoto wako, ongea nao mama.
Mimi
Au nimpe baba hiyo nafasi? Baba, watoto wako si unawapenda?
Ndio nawapenda.
Tuwashauri, tuongee nao. Mimi nimewapenda jinsi walivyochangamka. Sema inaonekana tubia bia wanachangamka wakinywa tubia.
Ndio.
Wanachangamka sana.
Vizuri tu.
Hemu washauri, unawaambia nini watoto wako?
Basi mimi nawashauri hivi. Kwa sababu Mungu akawatoa kama alivyokuwa amependelea. Wazaliwe katika hali hiyo.
Ndio baba.
Basi mimi nawashauri hivi kwamba waendelee na shughuli yao hiyo, kwa sababu hawana shughuli nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya hiyo, kutokana na ulemavu wao.
Waendelee
nayo ya ushonaji.
Iko siku itawafikisha sehemu.
Iko siku itawafikisha sehemu.
Ila baba umelizika na umewapa baraka zote.
Mimi nimewapa baraka zote na nimelizika kwamba Mungu atawasaidia kitu kingine, kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Na huna neno.
Mimi, neno neno lipo.
Sema nao.
Sasa PETER
Paul. Msikilize baba, msikilize baba.
PETER PAUL. Mimi nasema hivi. Mimi nasema Mungu katupa baraka. Huo ufundi ambao mnao, basi tumuombe Mwenyezi Mungu awazidishie maradufu. Na hiyo kazi kama ninavyojua, kama mlivyokomaa nayo, naomba mkomae hivyo hivyo, kwa sababu ndio shughuli yenu. Mkajaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo kazi endeleeni nayo, na kama Mungu atatusaidia basi yeye ndo mjua yote, sababu kila kitu kimeumbwa naye.
Jamani, tunamsikia baba?
Tunamsikia sana.
Tunamuelewa baba?
Tunamuelewa sana.
Sasa nataka mumjibu kama mmemuelewa.
Ndo neno langu hilo.
Kama mmemuelewa nataka tumjibu baba. Umemsikia baba amesema mkazane kwenye kazi ya kushona, muendelee kujituma, mumtumainie Mungu. Tumemuelewa baba? Nani anamjibu kati yenu? Nani anamjibu? Au anza kumwambia baba?
Mimi namjibu baba.
Haya, shika mic.
Mimi namjibu baba kwa mfano baba ameongea point nzuri baba yangu mzazi. Namshukuru sana, ameongea point fresh. Afu baba kwanza baba amehangaika sana na sisi.
Kweli.
Yep.
Kweli.
Kwanza baba huwa namtetea sana baba yangu.
Ndio.
Mpaka huwa nataka kulia.
Kweli.
Nikasema kwani wewe baba umekosa nini kwa sisi?
Ndio.
Eh? Baba huwa namuombea sana na mama.
Nakuelewa.
Mama yangu. Na huwa tunaombea sana. Hata nikipata chochote baba nampa baba na mama nalimbikiza.
Unaleta kwa mama. Wote wawili.
Yep.
Paul na Peter.
Square.
Paul Square.
Square.
Peter Square.
Ngoja.
Paul na Peter.
Yeah.
Paul na Peter.
Square.
Paul na Peter.
Yeah.
Paul na Peter.
Square.
Paul na Peter.
Square.
Paul na Peter.
Square.
Paul na Peter.
Yeah.
Watu oyo. Eh bwana, sikudai kofia, sikudai hela. Sikudai kofia, sikudai hela. Kuna deni?
Tuachie.
Hii hapa. Haya, vua moja, vua moja, vua moja. Kila mmoja anavua ya kwake zilizofanana au vipi? Kula na wachia na mambo ya Tigo. Vua moja, vua moja, vua moja, vua moja, vua moja baba. Chala, the love is real, niambie. Ah, ili linapenda kuimba, linataka kuimba tena. Haya, malizia ya mwisho. Nimewakalisha sana wazazi. Malizia ya mwisho tuondoke. Haya, piga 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 twende. Piga twende baba. Au umeisahau?
Timbe.
Kacha zimewachanganya kacha, umeona?
Timbe wimbo.
Yaani nilivyo hapa vimewatoa akili kabisa.
Timbe wimbo.
Haya, ichape ya mwisho tuondoke.
Unajua. Hati asante twakushukuru, asante kwa wema wako, asante twakushukuru, asante, asante twakushukuru, asante kwa wema wako, asante twakushukuru, asante.
Bwana Yesu.